Si sawa sawa? Asa, niendelee? Niendelee? Kuna wageni wengi hapa leo, wacha nitarudi siku nyingine kulimana na hao watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, tuko hapa na minority leader wetu wa bunge, Mheshimiwa John Mbadi, azungumze na nyinyi.
Haya, asante sana, asante sana Mheshimiwa Junet. Watu wa Masai hamjamboni? BBI! BBI! Mimi ndiye naitwa John Mbadi, mbunge wa Suba South, na mimi pia ndiye mwenyekiti wa chama cha ODM, na mimi pia ndiye minority leader kwenye bunge wa kitaifa. Leo tulikuja hapa kusikiza Wamasai. Tunataka tusikie Wamasai wanasema nini juu ya BBI. Tunataka tusikie shida ya Wamasai. Na shida mkishasema, tunaomba steering committee wa BBI wahakikishe maoni ya Wamasai zimejumulishwa na maoni ya Wakenya wengine ili sisi zote tusonge mbele kama Wakenya. Kitu ingine ninataka nizungumzie ni maneno ya boundary review. Na mimi nataka niambie IEBC lazima wawache maneno ya boundary review. They should stop boundary review mpaka tumalizane na maneno ya BBI, kwa sababu tunaweza amua kama nchi tuna retain hii 290 constituencies. Kwa hivyo hakuna haja ya kupoteza pesa kuzunguka nchi mzima kufanya boundary review. Ya mwisho, mimi siku ya leo niko na furaha. Hii BBI kweli inaunganisha Wakenya. Kama siku ya leo ninaweza kuwa pamoja na ndugu yangu Gabriel ambaye ni mbunge wa Narok West kwa function moja tukisupport BBI. Tuko na rafiki yangu Soipan siku ya leo kwa BBI. Tuko hata na Lemein kwa BBI. Tuko na Ntutu kwa BBI. Kweli Wakenya wanakuja pamoja. Na ninataka hao marafiki zangu wabaki kwa BBI, wasipotoshwe tena na wale ambao hawataki mazuri kwa nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana.